Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Eneo la mmomonyoko wa maadili hasa hasa kwa vijana katika taifa letu. Mfano, watu kukosa uzalendo, watu kutoheshimiana, watu kuvaa mavazi yasiyo na heshima, watu kutothaminiana utu wa mtu na kadhalika. Vitu hivyo kwa upande wa kanisa tunapambana nazo kutokomeza kwa kila hali kwa njia ya kuhubiri Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaomba nanyi wenzetu mliopewa dhamana ya kuiongoza nchi hii mpambane pia na changamoto hizo ili tuwe na taifa lenye maadili mema. Kanisa ambalo halijengwi kwenye maadili mema haliwezi kusimama. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine katika taifa letu ni kutokuwa na mifumo thabiti ya namna ya kupata na kutengeneza viongozi, yani leadership development system.
Kwa madhehebu yote yalivyosimama kwa pamoja katika kumtanguliza Mungu katika tatizo hili, tumeshinda na Mungu ametusikia. Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi wa Tanzania tumeweza kuushinda ugonjwa huo, na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu, bali pia tumshirikishe Muumba wetu, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Hata maneno ya Mungu yanatuasa katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Naomba kunukuu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hayo basi, sisi wa Tanzania tulimtegemea Mungu na tumeweza kushinda ugonjwa wa korona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewashukuru sana wageni wetu kutoka Sweden na yule mwingine kutoka wapi? Marekani, USA. Thank you very much for coming. And I'm sure now you can prove that with God nothing is impossible. I just wish you to go and tell the testimony, the good work which have been conducted by God in Tanzania as an example. Bless the Lord. Na ninawashukuru sana hawa wageni, na wao hawakuvaa barakoa. Ni kwa sababu wanamtanguliza Mungu na Kristo katika mambo yao yote. Hata huko ninaangalia nao hawakuvaa barakoa. Thank you very much and God bless you all.
Tunamtukuza Mungu na Mungu ni lazima tumtukuze kwa vitendo bila kuogopa. Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu na wachungaji, ningependa kwa mara nyingine kutoa shukrani kwa kanisa la Tanzania Assembly of God pamoja na dini na madhehebu yote nchini kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya sala na dua za kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupambana na korona. Tulimtanguliza Mungu. Kama mnavyofahamu, ugonjwa huu ulizusha hofu na taharuki kubwa, sio tu hapa nchini bali duniani kote. Na leo nimeshukuru sana, nilipoingia humu sikumuona mtu amevaa barakoa. Ningeshangaa sana kwamba ni nani huyo mchungaji ambaye hamwamini Kristo kwamba ni mponyaji. Ni nani asiyetambua nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu, wakati unashikilia Biblia unaenda kuhubiri kanisani? Kwa hiyo siku zote Mungu ni lazima atangulie mbele. Ninyi mmethibitisha hilo, asanteni sana. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nilipoingia hapa nimemuona Mungu yuko hapa. Sisemi kwa unafiki, nasema kwa dhati kutoka moyoni. Na Baba Askofu Mkuu, kama niko hai, ninaambiwa mkutano huu mnafanya mara mbili kila baada ya miaka miwili. Usisite kunikaribisha hata kuwa msikilizaji. Nasema nitakuja, na sio lazima nikae huku mbele, nikae hata huko nyuma niyasikilize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakihubiriwa na kanisa hili la TAG. Nasema mmenigusa sana, na hili nakiri kwa dhamira yangu mbele yenu, kweli Mungu yuko hapa na ninyi ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninachowaomba, endeleeni kusimama hivyo hivyo, na njia mlionayo ndiyo njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.